Ngapi? 10. Wote wameshikamana na mwisho wanaachana. Kwa hiyo udongo pia unawakilisha madhehebu ambayo yatasimama kuungana na serikali za dunia ya Kirumi, serikali ya chuma. Tutakuja kuiangalia vizuri, huu ni mtasari. Hivyo sasa dunia inakotupeleka na unabii unakotupeleka ni tofauti tofauti. Na ukiangalia kama wewe umepelekwa na upepo wa dunia, utakuwa una harakati, utaungana na wanaharakati wa kuikomboa dunia, utaungana na wanaharakati wa kuikomboa Tanzania, au sio? Utakuwa una future kwamba itakuja wakati Tanzania itakuja kuwa taifa nini kubwa. Hakuna kitu kama hiko. Dunia itakuja kuishwa na magonjwa. Dunia itakuja kuwa dunia salama kabisa, haina wezi wala majambazi. Hiyo si ndio taarifa tunazipata kwenye Umoja wa Mataifa? Sisi kwa hivyo kumaliza magonjwa na ahadi zote. Jana tumesomea ilani hapa ya chama kikubwa Tanzania, imesomwa ilani nzuri sana, lakini naomba habari njema. Ilani yoyote isipoangalia tuko wapi na isiposhikamana na uweza wa nani? Wa Mungu, ni kazi bu. Itakuwa watu mnapata matarajio mazuri, matarajio mazuri, lakini rafiki yangu hakuna tarajio. Dunia sasa hivi inaingia katika hali ngumu. Hebu soma mstari wa 44 katika sura hiyo.
21 Ezekiel. Mstari wa 41.
Wewe chukua Danieli, uko wapi?
Danieli
Danieli 2. Oh, unaona huko mbali unajenga nyumba mtumishi, eh?
Nilikuwa kitabu cha Ezekiel mwalimu.
Tuko 2, Danieli 2. Sasa
2:42.
44.
44.
Inasemaje?
Inasema, na katika siku za mfalme, na katika siku za wafalme hao,
Katika siku za wafalme nini?
Hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele.
Asante. Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme wake ambao hautaangamizwa
milele. Wala watu wengine hawataachiwa enzi yake.
Wala watu wengine hawataachiwa enzi yake.
Bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu.
Utavunja falme hizi zote na kuziharibu. Subiri kidogo. Sasa hizi falme ni falme za Rumi. Falme za nini? Rumi iligawanyika ikawa na mataifa 10 kama vile vidole 10 vya miguu. Na hizi nchi ziko, kuna Wajerumani, Waswisi, Ufaransa, Wataliano, Waingereza, Wareno, Wahispania. Hao wote wametokana na nini? Na Rumi. Ila kuna wengine hao waling'olewa katika, tutakuja kuiangalia sura ya 7. Kuna Heruli, Vando na Ostrogoths. Hao hawapo. Na hawa watatu waling'olewa kwa sababu ya utatu na Sabato. Nini?
Tatu na Sabato.
Sababu hawa saba waliungana na mamlaka ya Roma ya kidini hawa, na wakapay homage, wakakubaliana kikao au baraza la Nikea la mwaka wa 325. Hawa wote hawa wakakataa, wakaitwa Arianism kwa sababu walipinga utatu na wakasimama na sheria za nani? Za Mungu. Tutaweka ushahidi. Kwa wakang'olewa hawa watatu katika utawala wa Kirumi, kama vile chuma ilivyo inaponda ponda na kuvunja vunja. Kwa hiyo hawa wako. Wajerumani wana nguvu, hawana nguvu? Waingereza wana nguvu, hawana nguvu?
Wana nguvu.
Waswisi, Wareno, Wahispania, Wafaransa.
Wana nguvu. Wana nguvu. Wana nguvu. Wana nguvu wote.
Leo West Africa imejaa nini? Si Wafaransa. Hata ile mapinduzi ya kijeshi ambao wanawapindua Wafaransa wanawaondoa, watachemka baadaye. Kwa hiyo kuna power, hii ni chuma itavunja wale wote ambao wako pale. Sisi huku tumetolewa nani? Muingereza, si ndio? Na Mjerumani. Kwa hiyo tuko dunia nzima imeasiliwa na hawa watatu, utake ustaki. Bara la Amerika limeasiliwa na Wareno, limeasiliwa na Wahispania na Waingereza. Asia yote imeasiliwa na Wahispania, Wareno, Waingereza. Afrika vile vile. Kwa hiyo hizi power, maandiko yanasema kile chuma kitavunja mataifa yote na kutawala. Sasa Mungu anasema hivi, katika siku za wafalme hawa Mungu wa mbinguni atafanyaje? Atausimamisha ufalme. Rafiki zangu, kwa mjibu wa unabii huu, Hakuna future nyingine. Kama taifa la Uingereza liko, kama taifa la Hispania liko, kama taifa la Faransa liko, Waitaliano wako, ujue hakuna power nyingine itakayokuja. Hawa kina China, hawa kina Korea, wote wanapata power kwa hawa jamaa. Kwa nini? Teknolojia yote duniani na mustakabali wa kidunia mzima unatokana na hawa jamaa. Uongo kweli? Kwani G7 ni ipi? G20? Hawa kina South Africa wanaingizwa. South Africa ni koloni la Mwingereza. Anaingizwa Korea Kusini. Korea Kusini ametengenezwa na Waingereza na Marekani. Kwa hiyo wote hao Middle East country zote zina pay homage kwa hawa jamaa. Kwa hiyo katika siku hizi rafiki zangu, hakuna power nyingine zaidi ya hawa, na power ambayo itatokea ni lile jiwe, ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwamba jiwe litashuka. Hebu soma lile andiko.
Na katika siku za wafalme hao,
Mstari wa 45.
mstari wa 45, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba ya ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti.
Naam. Ndio. Asante. Kwa hiyo hili jiwe ambalo ni ufalme wa nini? Kwa hiyo baada ya ufalme hawa wa Europe, jiwe litatawala dunia nzima. Kwa hiyo rafiki zangu, je, niwaambie habari njema. Yesu anasema jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la nini?
Pembeni
La pembeni. Ufalme na mfalme aliona jiwe ambalo limechongwa bila kazi ya nini? Ya mikono, kwamba ni si utawala wa kibinadamu, ni utawala wa kimungu. Na hili jiwe lilichongwa kipindi cha utawala wa chuma. Kwa Yesu alizaliwa kipindi cha utawala wa nini? Wa chuma, wa Kirumi.
wa chuma.
Kwa hiyo alizaliwa kwa sababu ufalme wa Daudi ulikuwa umekatwa, kwa hiyo hakujulikana kama ni mfalme. Kwa hiyo alichongwaje? 1:30 kitabu kile cha Luka. Jiwe lilichongwaje bila kazi ya mikono kwenda kuvunja hizi falme? Soma andiko hilo
Luka 1:30.
mpaka 35.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio. Usiogope Mariamu. Naam.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi nani? Hebu subiri kidogo hapo.
Baba yake.
Tumesoma lile ufalme wa Daudi utakatwa. Atakipindua mara ngapi?
Matatu.
Alafu atakuja mwingine ambaye anastahili, Mwenye haki atafanyaje?
Ndio.
Atampa. Sasa Yesu lile jiwe linachongwa ambao ni Kristo, Mungu anasema atampa ufalme wa Daudi baba, maana ulikatwa. Sasa anapewa yule mwenye haki. Kwa hawa walipewa kutawala kwa muda. Wafalme wa dunia wote wamepewa kupewa nafasi na Mungu ya kutawala. Kwa nini? Ufalme si wao, wamepewa kwa muda, na kuna mawili, wanapewa kwa muda kuwazibu waovu ama kusimamia nini? Haki. Sasa muda wao ukiisha, ambao Biblia imeupanga, Mungu sasa anarejesha ufalme wake kwa mwanae. Anasema kwamba atampa ufalme wa Daudi baba.
Baba yake.
Endelea hapo hapo.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
na ufalme wake utakuwa hauna nini?
Mwisho.
Anasema kwamba enzi yake haitaachiwa wanadamu. Endelea andiko hilo.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Ndio. Sijui mume.
Malaika
Sikia jiwe linavyochongwa bila kazi ya mikono. Unasemaje?
akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Akasemaje? Ndio. Roho Mtakatifu atakujia juu yako. Naam.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ndio. Tosha. Kwa hiyo hichi kitakatifu mwana wa Mungu.
Ambayo ni jiwe ambalo lilichongwa bila kazi ya mikono, ni kwamba ni utawala wa Mungu. Ni Yesu alitokana na uweza wa nani? Wa Roho Mtakatifu, si ndio maandiko yamesema?
Wa Mungu, wa Roho Mtakatifu. Ndio.
Na pia sisi ili tuweze kuingia katika ufalme huu lazima tukubali kuzaliwa kwa Roho, kwa Roho ndio tunaweza kustahimili mapigo yanayokuja duniani.
Kwa Roho.
Kilichozaliwa kwa Roho ni nini? Ni roho. Na kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Katika 3:5 kitabu kile cha Yohana na mstari ule wa 6 usisome. Kwa hiyo pointi kubwa ni nini ambayo nataka tuweke hapa? Ni kwamba wakati tuko nao, wakati ambao tuko nao ambao hatuujui kwamba utakomea lini, lakini tumepewa doti doti, tumepewa alama, kama ambavyo tunajua kabisa hapa ili wingu hili linavyotanda kuna mvua, si ndio? Kwa dalili hii kuna ukame. Kwa nyakati ambazo tuko, ili jiwe muda wowote linaweza kushuka. Katika somo ambalo linakuja au ambalo litaendelea kuja au mtu yote ambaye atakuja kutoa masomo haya ambaye amejaliwa na Mwenyezi Mungu, ambaye atakuwa na ufahamu zaidi, atachimba zaidi hapa ndani. Kuna vitu tukichambua katika Biblia hii ulionayo. Oh, hivi nimeenda kwenye somo lingine. Utakuta lile shangwe ambalo mitume walilisema katika miaka hii ya mbeleni na dalili ambazo zinazidi kuonyesha, na mnyama akienda kwa kasi sana kwa ratiba yake, lakini ratiba ya mnyama pia na yenyewe imefungwa, yani mpinga Kristo pia imefungwa na ratiba ya nani? Ya Mungu. Kwa nini? Soma 17:17 kitabu cha Yohana, utaona ratiba ya mnyama na harakati za mnyama ambayo ni Babeli ya kileo ambayo inaenda kutimiza unabii. Kwa sababu maandiko yanasema hivi. Hebu soma kwanza kabla hujaenda ile 17:17, nenda Danieli 2 mstari wa 42 na 43, kimbia kidogo hapo tuangalie, tujue nyakati.
Danieli 2 42 na 43.
Nasemaje?
Na kama vidole vya zile nyayo, na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika na ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika.
Ndio.
Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana,
Ndio. Lakini hawatafanyaje?
hawatashikamana,
Tulia. Nenda kwenye 17 kule, 17 kule Yohana. Ufunuo wa Yohana. Jamani, naomba tuwe pamoja hapo. Kwamba kama ulivyoona chuma na udongo, watajaribu wao kushikamana, lakini watafanyaje?
hawatachangamana,
Changamana. Kuna mtu mmoja anaitwa Napoleon, kama umesoma historia, alipigana vita vingi vya kuunganisha Ulaya, lakini amefika nukta ya kufaulu katika vita vya Waterloo kati ya Ufaransa na Uingereza, wakashonana kichapo pale, Napoleon akashindwa katika namna ya ajabu sana. Mpaka leo dunia inashangaa ilikuwaje jemedari mkubwa kama yule ana collapse kwa namna ile, lakini hawakujua kwamba kuna mmoja ambaye ameshaandika kwamba watajaribu kushikamana, lakini watafanyaje?
hawatachangamana.
Leo kuna umoja wa Europe, si upo?
Ndio.
Kuna umoja wa NATO, si uko?
Upo,
Kuna umoja wa mataifa, si uko?
upo,
Kuna umoja wa East Africa, si uko?
upo,
Juzi tumeshuhudia hapa Kenya na Tanzania wanatukana mpaka zikajaza hasira.
watukanana.
Kuna umoja wa kule unaitwa sijui umoja gani kule West Africa. Sasa hivi wanashikamana kumtwanga yule Traore kwa sababu tu amemkataa Ufaransa. ECOWAS. Kwa hiyo hizi umoja zote watajaribu kushikamana, lakini hawawezi kurejea katika enzi ile ya dhahabu, enzi ya fedha, enzi ya shaba na enzi ya chuma. Watabakia udongo na nini?
Na chuma, hawatashikamana. Lakini ndani yao kuna wengine wanajua. Katika sura ya 7 kitabu cha Danieli kuna kimoja kinaitwa pembe ndogo, lakini mimi simwiti pembe ndogo. Alikuwa pembe ndogo kwa sababu alikuwa hajakuwa. Maandiko yanasema kwamba
Ikakuwa
ikawa mashuhuri kuliko zote, na kuonekana kwake ikawa inaonekana kuliko zile zingine.
zote,
Hivi kinachoonekana ni kirefu au kifupi?
Kifupi,
Naona wafupi wamecheka. Yaani usimame na huyu uonekane. Hebu njoo hapo, njoo hapo mzee wa kanisa. Njoo Nyadundo, uje hapa Frank. Simama hapa hivi mbele, hapa tu mbele. Kwanza tunaona walivyopishana eh? Kaa nyuma ya huyu. Nyuma ya huyu. Anaonekana huyo?
Haonekani huyu.
Kuisha habari yake. Kakaa pale. Wewe ile kuonekana kwake ilikuwa ni mashuhuri.
Mashuhuri,
Tunakosea kuita pembe nini?
ndogo
Na ile pembe na nini? Ina macho na ina kinywa.
na macho.
Ina zile hazina macho. Si ndio? Ina macho lakini haina masikio na mdomo. Waga isikii vizuri. Lakini ile zingine hazina macho wala nini? Sasa wewe una macho, mwenzako hana macho, mtaona sawa sawa? Hamwezi kuona sawa sawa. Kwa hiyo pembe ndogo ni mjanja, anaona. Ndio maana akaleta muswada katika Umoja wa Mataifa unaitwa Laudato Si. Ukiusoma waraka wa Laudato Si utagundua hekima ya hii pembe ambayo mwenyewe mnaita ndogo, ila mimi naita pembe ndefu. Pembe nini? Pembe ndefu. Mungu akijalia tutakuja kuuchambua ule muswada wa Laudato Si, mtaona pembe ndefu inavyoona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa soma 17:17 Ufunuo. Nataka tumalizie hapo.
17:17 Ufunuo.
Inasemaje?
Watakase kwa ile kweli.
Ufunuo ndugu yangu. Ufunuo Yohana. Leo nafikiri leo mmempa juisi ya juisi, amekunywa juisi kweli?
17
Haya, soma hiyo.
Ufunuo wa Yohana 17:17.
Ndio.
Maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake
Naam. Sikia, ni Mungu ametia mioyoni mwao zile pembe 10 na yule mnyama mioyoni mwao shauri lake,
na kufanya shauri moja
na kufanya shauri moja
na kumpa yule mnyama ufalme wao hata maneno ya Mungu yatimizwe.
na kumpa yule mnyama ufalme wao hata maneno ya Mungu afanyaje?
Yatimizwe.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kumbe hawa wanafanya shauri la nani? Kwa hiyo wanapokutana wanakutana kutimiza nini? Unabii. Kuna mambo mle ambao wananena na Mungu ameweka agano lake. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Yohana 11, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kayafa. Soma story nzima pale. Alisema hivi, bora mtu mmoja afe kuliko taifa. Lakini Yohana anasema kwamba akuyasema kwa maneno ya, ilikuwa ni unabii. Mungu aliingiza unabii ule kwa Kayafa, mkorofi yule, muhujumi wa haki. Akatambua mmoja anatakiwa afanyeje? Afe. Kwa katika hawa wakuu wa dunia,
Yohana 11:49 Yohana.
sawa, katika hawa wakuu wa dunia Mungu anaweka shauri ili watimize mashauri yake. Mashauri ya Mungu ni kumpa mnyama ufalme wao.
Wow.
Huyu mnyama wa kutisha, maana huyo pembe, kumpa huyo mnyama ufalme wao. Huyu kumpa mnyama huyu ufalme wao, ambao na huyu mwanamke ambaye yuko juu hapo akimuongoza huyu mnyama, ili maneno ya Mungu yafanyeje?
Wow. Yatimizwe.
Yatimizwe. Sasa kuna kauli zinatoka za wakuu wa dunia ambazo zinataka zinalengesha kuipa mamlaka fulani power ili ichukue mkondo. Kwa mfano, Trump alisema mambo ya Ukraine yamemwelemea, anataka kumkabidhi Papa leo nafasi ya usuluhishi. Tuko pamoja? Hii migogoro yote duniani unaoiona inaendelea inasukumwa ili mataifa yachanganyikiwe, alafu watafute ile moral power ambayo ni Vatican iweze ichukue nafasi ya kusimama Ukiona hizo takwimu zinafanyika, tambua 17:17 Ufunuo inafanyaje?
Natimia.
Inatimia, kumpa yule mnyama mamlaka zao.